Afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe amezungumza mengi kuelekea Kariakoo derby. Kubwa zaidi alichokizungumza ni namna ambavyo wachezaji wametengenezewa mentality zao kuelekea mchezo wa Kariakoo derby tarehe 19 mwezi wa 10 2024, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wataenda kuwa wenyeji wa mchezo wakimkaribisha Young Africans katika huo mchezo. Na kubwa ambacho amekizungumza Ali Shabani Kamwe ni kitu ambacho wameweza kuzungumza au wameweza kuambiwa wachezaji kuelekea hiyo derby ili kuiwaweka sawa kiakili, kuhakikisha kwamba wanaenda katika huo mchezo wakijua nini hasa kinachotakiwa kupatikana katika huo mchezo. Kubwa zaidi, Ali Kamwe ameweka wazi kuhusiana na kile ambacho wachezaji wameweza kuambiwa, na wachezaji wameambiwa kwamba waende katika huu mchezo wakiwa na mentality ya kwenda kutafuta alama tatu kama ambavyo waliingia katika mchezo dhidi ya KMC kwa ajili ya lengo la kuzitafuta alama tatu muhimu kunako huo mchezo, kwa sababu mchezo huu ukiutazama sio kombe la dunia ambacho kinahitajika sifa nyingi, mbwembwe nyingi ambazo wachezaji labda wataweza kuzionyesha uwanjani, lakini kikubwa zaidi katika huu mchezo kinachohitajika ni alama tatu muhimu kunako huo mchezo ili kuendelea kuwaweka sawa katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambao tayari wamekwisha kucheza michezo minne ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2024 2025, na yote wakiwa wamefanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu kunako hiyo michezo ambayo wameweza kucheza, tofauti na Simba ambao wao wameweza kutoa sare ya 2-2 katika mchezo mmoja, na hivyo kuwafanya washinde michezo minne na mchezo mmoja kuwa na sare. Na hivyo kitu ambacho Ali Kamwe anakihitaji na kitu ambacho wachezaji wameambiwa waingie nacho katika huo mchezo ni kuhakikisha kwamba mentality iliyopo ni kuhakikisha kwamba alama tatu muhimu ndizo ambazo zinaweza kuhitajika kunako huo mchezo dhidi ya watani wao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba kunako Kariakoo derby, na sio kuingia kwa presha kubwa ama kuwadharau wapinzani wao, licha ya kwamba wamekwisha kuwafunga mara tatu mfululizo kunako derby. Hivyo vitu vingi vinaweza kuzungumzwa kuelekea huo mchezo, labda wachezaji wakaichukulia poa Simba ambayo pia sasa hivi tunafahamu ya kwamba ndio kwanza bado inaendelea kujijenga mara baada ya kuingiza maingizo mapya ya kutosha kunako kikosi chao. Tujuze kwa upande wako kauli hii ya Ali Shabani Kamwe, wewe unaitafsiri vipi? Maana kila mmoja kuna namna ambavyo anakipokea kitu, utatujuza. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.